Kwa majina naitwa Jimal Ibrahim, chairman wa Association of Matatu Operators. Currently saa hii tuko hapa Thika, Kiambu County. Tumekuja kuangalia hii issue ya compliance level of COVID-19, mambo ya coronavirus. Na mimi kama chairman wa sekta ya matatu tumeweza kujitahidi kabisa despite the hard time yenye tunapata kwa industry. So tungeomba serikali pia waweke mikono yao in Nairobi County. Na despite the low season right now we are transporting 1.5 million people per day. Sisi kama Association of Matatu Operators tumeweza kudistribute 30,000 masks to the conductors and drivers Kenya mzima. Na sasa as we are speaking, tungeomba serikali ya county na national government iweze kuingilia kati na kuweza kupatiana mask katika idara ya matatu. Abiria ukiweza kumwambia anunue mask ambaye moja inatoka shilingi 100 na kutravel kutoka Thika mpaka Nairobi ni shilingi 50, itakuwa much more expensive. So tungeomba serikali iweze kuingilia kati na kuweza kudistribute pia kwa transport sector. We are really much more affected in the sector. Na sahi currently as you are speaking, mimi kama chairman si ati nimeweza kuepuka kuvaa mask, nimeweza kushika mask kwa mkono ndio ili hali nionyeshe wenzangu how to use the mask and how to wear the mask. Kwa vile mnavyoviona sasa ni maabiria ambaye wako hapa Thika wanaelekea mjini Nairobi na wote wameweza kuvaa mask. Kwa hivyo kumaanisha matatu SACCOs they are ready and they are compliant to the government rules of COVID-19.